Sawa bwana, kocha mkuu wa kikosi cha Kagera Sugar namzungumzia Mecky Mexime amekanusha kuhusiana na taarifa za yeye kwamba tayari ameshakwisha kuweza kusaini mkataba na Kagera Sugar, na ameweka wazi na kukubali kwamba ni kweli yupo kwenye mazungumzo na mabosi wa Jangwani. Azungumzia Yanga ambao anasema kwamba ni kweli wamempa ofa mara mbili zote, na hivi sasa Mecky Mexime yuko mkoani Morogoro na anasema kwamba ndo amewasilisha ripoti yake kule Kagera Sugar, kwa hiyo bado anasikilizia mambo yatakwendaje, lakini amekiri wazi na kukubali kwamba ni kweli klabu ya soka ya Yanga imempa ofa ya kuweza kumtaka kuweza kujiunga na mabingwa hao wa historia. Utamsikia mwenyewe hapa Mecky Mexime kwenye mazungumzo ambayo iliweza kuweza kufanyika akiweka wazi ama akizungumza kuhusiana na mustakabali wake yeye pamoja na klabu hiyo ya Jangwani. Karibu sana, nikukumbushe na nikuombe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, fanya hivyo, lakini pia ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yeyote yule wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram, unaweza kutufollow pia hapo, kuna taarifa nyingine ambazo tutaendelea kuweza kupatiwa nazo, au pia unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu binafsi pia wa Instagram pamoja na Twitter, andika Realboy Eva, REALBOY EVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Taarifa nilizonazo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga ambayo iliketi na kuweza kupitia baadhi ya CV za makocha kwa maana ya wasifu wa makocha mbalimbali ambao wanazungumzwa kwamba waliweza kutuma CV zao ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kuweza kuomba kazi ama kuweza kupatiwa kazi ndani ya timu hiyo. Kocha Mecky Mexime ambaye anakinoa kikosi cha Kagera Sugar ni miongoni mwa makocha ambao jina lake limetajwa mara nyingi zaidi na anazungumziwa kwamba huenda mambo yakaenda vizuri akawa ndiye kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga. Kwa kuthibitisha hilo, Mecky Mexime mwenyewe amekiri wazi kuwepo kwa mazungumzo kati yake pamoja na mabosi wa Jangwani juu ya ofa na uhitaji ambao unaonekana kwamba Yanga wanamuhitaji Mecky Mexime kwa ajili ya kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Mazungumzo haya yasikilize Mecky Mexime akizungumza na kuweka wazi juu ya msimamo wake wa kuweza kujiunga na Yanga.
Yeah, in fact Mheshimiwa Rais. Hapana, taarifa si za kweli.
Na ukweli ukoje hivi sasa?
Mimi niko Morogoro.
Taarifa zilizopo ni kwamba mmeshindwana hususan katika makubaliano ya kimkataba na umeamua kujiunga na timu, kuendelea na timu yako ya Kagera Sugar wakikupa mshahara wa milioni 6 na gari aina ya Harrier.
Hapana, mimi niko Morogoro bado. Sasa hivi tuko mapumziko. Ndio kwanza nimepeleka ripoti. Kwa hiyo mangine au sijui chochote.
Lakini wewe binafsi viongozi wa Yanga wamekisha kupa ofa
Washanipa ofa kama mara mbili.
na uko tayari kuwatumikia?
Mazungumzo bado yanaendelea. Kama ndo atakuwa tayari basi utajua.
Na binafsi unaonaje hii kwenda Yanga ukiwa kama kocha msaidizi au kubaki Kagera Sugar?
Sasa hayo maisha yangu binafsi. Sasa na wewe nianze kukuuliza maswali hapo sasa hivi. Hayo maisha yangu binafsi. Sasa na wewe hapo tuanze kuna wewe nianze kukuuliza maswali hapo. Yangia anaweza kukufurahisha au asikufurahishe.
Lakini watu wanaona kama wewe una hadhi ya kuwa kocha mkuu, hufai kuwa kocha msaidizi.
Na mimi sio kocha mkuu au mimi Kagera nipoje?
Lakini Yanga wanakutaka kama kocha msaidizi.
Sasa haya makubaliano yetu mimi na Yanga, utaingilia mambo yangu binafsi, lakini kikubwa ni kocha wa Kagera Sugar. Hicho ndio kaa uelewe. Kama unataka mangine haya uliza, majibu unayotaka utayapata.
Vipi Kagera Sugar wamekuongeza mkataba?
Ndio maana nimekwambia sasa hivi muda wa mapumziko, nishapeleka ripoti, nasubiria ripoti inafanyiwa kazi, nitapewa majibu.
Lakini bado hujaamua sasa unaenda Yanga ama unabaki Kagera?
Ndio maana wewe yani nimeshakwambia mimi ni kocha wa Kagera Sugar. Sawa? Haya, ishia hapo hapo, tusije sasa tukaharibu kipindi, sawa?
Ni Mecky Mexime, kocha wa Kagera Sugar, na kama ambavyo umeweza kuweza kusikiliza katika mazungumzo hayo, ameweka wazi kwamba bado haja saini mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia, kuendelea kuweza kuinoa klabu ya Kagera Sugar ambayo kwa msimu uliomalizika ama msimu ambao umemalizika, naweza kusema kwamba Kagera Sugar ilikuwa kwenye kiwango bora zaidi chini ya kocha huyo ambaye ni mzawa ambaye anatajwa pia mara nyingi sana kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa safari hii huenda mambo yakafanikiwa ama kile ambacho Yanga wanakitaka, kuna uwezekano mkubwa asilimia nyingi sana kwa jinsi ambavyo inaonyesha wanaweza kwenda kufanikiwa juu ya dili la kuweza kumchukua Mecky Mexime ambaye yeye awali pia alishawahi kuweza kunukuliwa na kusema kwamba yeye anachokiangalia ni ofa tu ambayo Yanga atampa na ofa ambayo atakuwa anapewa na Kagera Sugar. Atakayekuwa amepanda dau zaidi ama ofa ambayo itamvutia zaidi, huko ndiko ambako atakwenda. Na jeuri ambayo wanayo Yanga hivi sasa wakishirikiana pamoja na wadhamini wao, nazungumzia kampuni ya GSM, wanasema kwamba wao hawashindwi kitu. Kwa hiyo wakiamua kuweza kufanya jambo wanaweza kuweza kulifanya. Yanga ipo katika mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba mapema kabla ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara haijaanza wanafanikiwa kuweza kumpata kocha mpya baada ya wao kuweza kufanya maamuzi ya kumtimua aliyekuwa kocha wa kikosi hicho, namzungumzia Luki Emel. Na ratiba ama kwa taarifa ambayo ipo ni kwamba tarehe ya 6 ya mwezi wa 9 rasmi ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara itaanza kutimua vumbi, na Yanga wanatakiwa wawe tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha mchakato wa kuweza kumpata kocha mkuu wa kikosi hicho, licha ya kwamba taarifa zinaelezwa kwamba Yanga wamempa mkataba wa miaka 3 kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, Etienne Ndairagije, ili kuweza kubeba mikoba ya Mbelgiji huyo, amzungumzia Luki Emel aliyefurushwa ama aliyefukuzwa kazi ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini nimekufahamisha kuhusiana na Mecky Mexime ambaye anatajwa ndiye atakayekuwa msaidizi wake ndani ya kikosi hicho cha Yanga, ama Mecky Mexime ataungana pamoja na kocha Etienne Ndairagije kwenye dili hilo. Taarifa za ndani ambazo zimewekwa wazi ni kuwa Ndairagije amekubaliana na ofa hiyo, lakini amepewa miezi 6 ya kuona utendaji wake. Kama kawaida Yanga ambavyo wamekuwa wakifanya, wamempa miezi 6 kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho ataweza kuweza kukifanya ama kile ambacho ataweza kukionyesha. Na Mecky Mexime kama pia ataungana na kocha Etienne Ndairagije, maana ni kwamba atakuja kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia master mwenyewe Charles Boniface Mkwasa, ambaye amesema kwa hivi sasa anahitaji mapumziko kidogo, ama anahitaji kuweza kupumzika kidogo kwa ajili ya kuweza kuangalia pia mambo mengine ambavyo yata kwenda. Ndairagije ambaye amethibitisha kutua kwake ndani ya kikosi cha Yanga na kusema kuwa hata yeye pia taarifa hizo anazo na pia ameziona sana, na anasema kwamba muda ukifika ataliweka wazi hilo ama ataweka kila kitu wazi na watu waweze kuweza kufahamu juu ya mustakabali wa kocha huyo. Alinukuliwa na kusema kwamba hata mimi nasikia hilo, Yanga wananihitaji ikiwa kweli nitajua la kufanya. Lakini pia kwa jinsi ambavyo mambo yanaonekana kwamba Ndairagije huenda dili hilo likafanikiwa la kuweza kuinoa Yanga, na pia itategemea mafanikio yake na kikosi hicho ndani ya miezi 6 ya kwanza ambayo nimekueleza. Mabosi wameamua kuweza kufanya hivyo kwamba wampe kwanza, waone mambo yatakuwaje ama watafikia wapi Na Etienne Ndayiragije kama anaweza kuweza kuwavusha katika kipindi hiki ambacho wapo Yanga, basi inaweza ikawa jambo jema. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa ambazo zipo. Nimeona nikufahamisha pia uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Yanga wapo kwenye mchakato huo wa kuweza kukamilisha ama kuweza kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kabla ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara haijaanza rasmi, basi wawe tayari wameshakwisha kuweza kumpata kocha. Na kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya Yanga, na hapa namzungumzia Dominic Albanas ambaye alinukuliwa na kusema kwamba mchakato huo hautakuwa wa muda mrefu, ni mchakato wa muda mfupi kwa sababu wana jaribu kuweza kukimbizana na ratiba na muda uliopo kuweza kukamilisha mambo yote kwa wakati, na wachezaji watakapo rejea kambini, basi mchakato pia wa kumpata kocha utakuwa tayari umeshakwisha kuweza kukamilika. Hivyo wataungana na wachezaji na kuanza rasmi kazi. Na Yanga Agosti 10 wataingia kambini, ama kikosi hicho kitaingia kambini rasmi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu na pia michezo ya pre-season. Nafikiri sasa sijui ratiba itaendaje hapa, ngoja tusubiri tuone, na mimi nitakuwa nikikupa taarifa kwa kadri ambavyo zinaendelea kuweza kunifikia. Nikukumbushe na nikuombe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.